Habari, mambo, kwema, unaendeleaje? Yeah, so kwenye video hii nimekuja kwa ajili ya maswali ambayo ya msingi. Nimeona watu wanaulizia shule ambayo nimewapeleka watoto. Lakini pia nimeona kuna baadhi wamejibu vizuri kabisa. So nimekuja tu kwa ajili ya of course na mimi kusema yeah. Hiyo ni shule ambayo iko hapa Dar es Salaam, eneo la Sayansi Makumbusho, yeah. Na of course simuona pale nimechukua kwenye kibao kabisa, kwa hiyo mtu yoyote ambaye yuko familia au akisoma anaona. Inaitwa Shuri Ndumanda. Mimi nilikuwa natafuta sana shule ambayo ni ya day kwa ajili ya watoto wangu. Moja ya kitu ambacho ninakiamini ni kipindi hiki ambacho watoto bado ni wadogo, hawajakuwa kwenye ule umri wa utu uzima wa kujitegemea, right? Niwe nao, ni experience, yani ile experience ya kukaa na watoto wangu, kuwaona, kumonita tabia zao, vitu gani ambavyo naviona sio vizuri, niweze kuwaelekeza, kuwafundisha. Ni kitu ambacho napenda sana, na dream yangu mimi kwenye ndoa na mahusiano ni kupata mtu ambaye na yeye ni mtu wa family, ya family man. Unajua kuna wale watu ambao yani wanaume ambao wanapenda watoto, wanapenda familia, yani familia kwake it's a priority. Kwa hiyo mimi ni mtu wa hivyo, yeah. So namshukuru Mungu sasa hivi ninaye Aaron, tumekutana, tunapenda family. Kwa hiyo tuna enjoy, tunapenda kukaa na watoto. Ndio maana nilikuwa natafuta sana shule ya day, sio boarding. Nimeona watu wanauliza boarding, boarding, boarding. No, ile shule sio boarding, ni day. Na tena watoto hawakai kivile, saa 8 tu wamemaliza programu zao. Haya, nawachukua watoto wenu, programu zingine mnaendelea nyumbani, ya life skills, watoto wajifunze maisha mengine, sio tu shule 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 shule. Mtoto akitoka nje huku yani anakuwa kama zombie. So that's me anyway. Yeah, hiyo ni mimi. Kwa hiyo ndio maana nikasema nitajibu, yani sio tu kujibu ni shule fulani. Nimefanya hii video ili kuongeza kidogo chachu kwamba why hiyo shule nimeichagua kwa sababu ni day, na mimi sipendi boarding. Watoto wetu bado naamini ni wadogo, kuwapeleka boarding naona kwangu mimi, lakini kwangu mimi yeah, kwa mimi nimetengeneza mazingira ambayo naweza, niko flexible, naweza kulea watoto wangu na mimi nikiwaona, hata kama nitatoka, hata kama nitasafiri, siwezi kusafiri sana, lakini muda mwingi nipo, I'm working from home. Kwa hiyo mara nyingi wanapotoka shule wananikuta. Kwa hiyo tunaendelea na malezi upande wa sisi kama wazazi. Yeah, kuna pati ya walimu watawaelimisha, lakini pati ya mzazi napenda niweze kuparticipate kwa sababu maisha haya tunaishi mara moja, alafu hawa ni watoto ambao nimewazaa, so why ni, yani I really feel kwamba kuna process ambayo sitaki kuimiss, yani napenda iwepo, yani kuna ile process. Unajua, unaweza kusema natafuta hela, natafuta hela, tupa watoto boarding kule nini na nini, fine, lakini unakuja kupata hela watoto wenyewe attachment hawana tena, yani kuna experience fulani, yani mimi binafsi naona nitakuwa nimeikosa. Kwa hiyo ndio maana mimi I'm not boarding person, siulizii shule ya boarding kabisa, shule si boarding nzuri si me I'm not boarding person. No, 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 no. Boarding no, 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 no. Wakishafika miaka 18 huko sasa watu wazima, now they can go, lakini katika udogo wao hivi I have to participate. Lazima sisi wazazi tuweze kuwa guide waende shule, warudi nyumbani, tujue wanaendeleaje, wamekuwaje, wamekula nini, wameongeleshwa nini, wameguswa na nani, wame you know hivyo. Lazima mimi naona hicho kitu ni muhimu. So walioulizia ada, sio kubwa, sio ndogo, ipo hapo katikati. Kwa mimi sio kubwa, sio ndogo, ipo hapo ya hapo kwenye ehe. Jamani, nafikiri imeeleweka, imeeleweka. Ada sio kubwa, haijachangamka sana, lakini pia sio Ehe, kako hapo, kako hapo. Kwa mtu ambaye ni mchakarikaji ni kawaida, lakini ni kawaida ya mtu mchakarikaji, sio kawaida kwa mtu ambaye. Kwa hiyo haiko kule juu, haiko kule chini, iko hapo. Imeeleweka eh? Haya, ndio hivyo jamani. So yeah, hicho ndio kikubwa ambacho kimeleta kwenye hii video. Kingine jamani, wale naongea sana na wadada, naongea sana na wadada, wadada ambao natamani sana mjenge maisha yenu, mjenge maisha yenu, alafu mchague aina ya maisha mnayoyataka. So first lazima ujijenge kiuchumi, lazima ufanye kazi. And kikubwa nachosisitiza, fanya kazi iliyopo, chukua fursa iliyopo, alimradi ni halali, ifanye. Hiyo ndio sehemu ambayo sasa hivi nafanya, naweka nguvu kubwa sana ya Mungu ametupa nafasi ya kucreate vitu ya nimecreate opportunity hii hapa ambayo inawasaidia wadada kwenda kufanya kazi. Achana na ushamba na ujinga wa kuchagua chagua kazi wakati una kazi. Huo ni ushamba na upumbavu na ujinga. You need money, unahitaji pesa, lakini unahitaji hela ya halali, kwa sababu pia pesa ya kuuza utu wako, huo ndio ushetani mwingine ambao hautakiwi, haufai. Kwa nini haufai? Kwa sababu Biblia inatuambia hivyo. Kwa hiyo fanya kazi halali, fanya kazi halali, tafuta mtaji wako kwa muda mchache sana, 1 year, 2 years, unapata mtaji wako, unakwenda kufanya biashara, kwenda kuanzisha ujasiriamali wako na kufundisha kitu ambacho mimi ninakiishi, nimekiishi. Hivyo ndivyo nilivyoanza maisha yangu. Fanya kazi za nyumbani, pata mtaji wangu. Now I'm enjoying my life. Yaani vizuri kabisa. Why? Kwa sababu nina uwezo wa kuishi maisha yangu vile ninavyotaka. Hakuna wa kunizuia, hakuna wa kuniwekea boundaries, vikwazo, ring, you know that. Kitu ambacho unatakiwa kikuguide mwanamke ni neno la Mungu. Ukiwa unalijua neno la Mungu, unajua sheria, kanuni za Mungu, taratibu zote unazifuata, you are good to go. Kama kuna mtu ambaye hayuko comfortable na maisha yako, it's up to him or her. Achana naye. Lakini utawezaje kuishi hivyo? Lazima ujijenge, lazima uwe na biashara, lazima uwe na kazi, lazima unajitafutia ugali wako, chakula chako. Wewe unajua kwamba mimi naishi kwa nguvu ambazo Mungu amenipa, naishi kwa kutumia creativity ambayo Mungu amenipa, naishi kwa kutumia akili, maarifa ambayo Mungu amenipa. Hivyo ndio utakuwa na uhuru wa kweli. Nilifurahi juzi juzi niliposti, kuna mtu hapa alikuwa ananiambia, "Dada Joyce, kumbe bwana unaweza kwenda shoppers kwa hela yako." Alinifurahisha sana. Yeah, you can. Unaweza kabisa. Imagine kuna wanawake walikuwa hawaamini kama hicho kitu kinawezekana. Why? Kwa sababu tumeaminishwa ujinga na upumbavu wa mila na desturi za utegemezi. Ujinga kabisa. Unamtegemea mwanadamu. Binadamu anakufa, binadamu anafilisika, binadamu anakuchoka. Imagine, alafu wewe umekaa hapo unamtegemea. Ndio maana wanawake wengi wanateseka. Sasa mimi niko hapa kuwaambia ukweli ambao umenyooka kama rula kwamba mwanamke unataka kuishi maisha yako vile unavyotaka wewe, inabidi ujijenge mwanangu. Make sure unajipambania. Biashara ya kuishi kwa mfuko wa mtu, hiyo imepitwa na wakati. Hiyo imepitwa na wakati. Kwa hiyo kwa wale ambao sasa mnaelewa hizo opportunity tulizonazo na you are ready, na uko tayari kuja kujipambania, karibu. Karibu sana. Wanawake wengi wanapita hapa na wanakwenda wanapata mitaji yao, wanaenda kuishi maisha yao. Now they are free, wanaenjoy maisha, anakula, analala, anaenda shopping kwa kipato chake, kwa jasho lake, ambayo haina maswali mengi, uhitaji kumomba kuwa ombaomba kwa mtu mwaka mzima, unaomba mtu mtaji for what? Kuna wanawake wameahidiwa mitaji na sio wanaume zao, sio mabwana zao, sio mwaka, sio miaka. Sasa mwaka wa 5 toka uliambiwa utafunguliwa duka, si utafunguliwa nini? Tumia nguvu zako Mungu alizokupa. Mtaji unao tayari, unao mtaji tayari, unateseka tu kwa upumbavu na ujinga wako. Una mtaji umeukalia, ndio maana unateseka. So wajanja ambao wanaelewa, yani wajanja ambao wananisoma wananielewa vizuri, Wako Wadada Center wanaenda kufanya kazi, wapate mitaji yao ili maisha yaweze kusonga. Maisha ili yaweze kusonga vizuri, ndugu yangu, sio kwa kuwa tegemezi wala kwa kuishi kwa kutoa utu wako. Hayo sio maisha. So hayo mawili makubwa kwenye video hii yanatosha. Kazi iendelee. Thank you very much. Haya,